Faza, heshima yako.
Safi, vipi hali bwana?
Safi. Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Alfani, mshabiki wa Yanga Africa.
Wewe mwananchi.
Ya Mwananchi.
Tumeona sasa ameenda kuangukia kwa Klabu Africans ambayo ishawahi kumtoa Kipanga kwa mabao 7-0. Nyie wana Yanga mmeipokeaje hii?
Sisi tumelipokea kwa kuangalia timu tumeiona, na sisi tunajipanga kuhusu mechi ambayo hapa tunaanza nyumbani. Tunajipanga vizuri tujue tutavukaje hapa.
Tumeona mchezo wa hapa nyumbani mliocheza na Al Hilal limeweza kupata sare ya bao 1-1, na hii inaonekana kama nyie ndipo sehemu ambayo inawafelisha nyumbani, hamfanyi vizuri. Shida ni nini Yanga?
Ni kweli leo kocha atakuwa kashaliona, naona kashalifanyia kazi, kwa sababu tumepata mtihani mwingine wa kurudiana tena nyumbani, inabidi tuangalie mechi ambayo hapa wewe tunafanyaje.
Kwa hiyo hamwezi kurudia makosa kabisa.
Haiwezekani tena kurudia makosa tena. Hiyo naliamini kabisa, hatuwezi kurudia makosa tena.
Wewe nadhani ni kitu gani ambacho kinawafelisha Yanga?
Yanga mimi naona nyingi kinachofisha ni kuhusu wachezaji tu, wanatakiwa watulie. Kwa mimi tuna watulie na wanaweza kufanya vizuri. Wasio na papara, watulie tu. Yeah.
Tumeona hivi karibuni safu yenu ya ulinzi inaonekana kama inafanya makosa mengi sana ambayo inapelekea kuigharimu timu sasa.
Ni kweli nadhani kocha amekuwa ameshaiona hii, imekuwa mapungufu amekuwa yametokea pale nyuma, na mara nyingi huwa tunawaruhusu sana goli. Aidha kwenye dakika za mapema au za mwishoni. Kwa hiyo nadhani kocha alikuwa ameona, anaweza akalifanyia kazi.
Sawa sawa, tuingie kwenye wiki hii. Wiki ni ya moto kweli kweli. Unakwenda kucheza na mtani ambaye mtani sasa hivi yuko moto kweli kweli, kuanzia kwenye ligi ya ndani mpaka kimataifa. Nyie wana Yanga mmejipangaje kuweza kupata ushindi kwenye mechi ya dabi?
Si mechi hiyo kwa sababu hatuna pressure nayo sana. Hatuna pressure nayo sana kwa sababu sisi kama unavyojua tena ni. Hiyo nadhani msimu wa ngapi wa tatu nadhani wanalala na viatu. Ya sisi hatuna wasiwasi nao.
Lakini nao wanasema hawana pressure kutokana wamesajili vizuri na timu inafanya vizuri hivi sasa.
Ni kweli yani sisi wenyewe kwa sababu tunajua ile dabi tumejipanga. Na sisi tunajua furaha yetu itakuwa tunia hapo tu. Yeah.
Lakini watani wenu wanasema kwamba nyie mmesajili kuweza kupambana na wao, lakini sio kimataifa. Nyie hii kauli wana Yanga nyie mnaipokeaje hii?
Hii kauli ya kimashabiki kwa sababu kama bana kimataifa tusingechukua ubingwa na sisi tusingeenda kimataifa. Kwa hiyo tuna nia sema ndio hivyo tu. Yeah.
Na wanasema wao wanawabeba beba sana kimataifa.
Hakuna cha tubebe, makao tumeenda kwa nguvu zetu wenyewe, tumechukua ubingwa tumeenda si wenyewe. Yeah.
Sawa, utabiri wako ni upi sasa kuelekea Jumapili ya wiki hii?
Jumapili. Jumapili sio sisi kama kawaida tu yani. Kama kawaida ni siku ya mwananchi.
Utabiri wako ni ngapi pale?
Utabiri sisi kodi mbili kama kawaida, mbili.
Mbona unaongea kama haujiamini hivi?
Mbili kama kawaida, mbili kama kawaida, mbili kama kawaida, zile zile mbili.
Mbona unaongea kama kinyonge kinyonge?
Hamna kinyonge, sisi tuna furaha sisi. Tukutana na Simba sisi mtani sisi tuna furaha wakati wote, wakati wote yani. Yeah, ni mbili kama kawaida.
Sawa, sasa wape salamu mashabiki wa Simba.
Naambia tu wakae special yani tayari yani, wakae tayari tu yani kwa mkoa wa kula yani. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana.
Ina tatizo.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655.
Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.